Leo nilikuwa na nukta mbili tu ya kumzungumzia dada huyu ambaye nimemkuta na kuzungumza kwa kiasi kidogo kuonesha madhara ya mistari miwili. Wako kwenye ndoa lakini wanaokopa kufanya harakati za ujauzito ili kuhofia mistari miwili. Maradhi yote yameondoka lakini wakawa na hofu hiyo, lakini nimewaondoa hofu. Wametoka huko mbali ya Mbeya, wamenifata Mbeya baada ya kusikia niko Mbeya, na hatimaye nimewahakikishia baada ya vipimo kutupa faraja wote. Wao wamefurahi na mimi nimefurahi, lakini nimewaahidi baada ya miezi 3 kama watafuata utaratibu niliowashauri na waruhusu wazae, hakuna kati yao ndani ya miaka 10 atakutana na virusi. Hata vile vipimo vyetu vinajulikana vya shilingi 1000, 6,000, 5,000, itasoma mstari mmoja na afya zao zitaimarika kwa sababu ya uvumilivu wao. Namna gani walivyokuwa wananifuatilia na kuonesha imani yao kwangu, nami nimewaahidi mambo mawili. Jambo la kwanza nimewaruhusu wazae, na jambo la pili nimewaruhusu kama watafata ushauri wangu wa kuvumilia miezi 3, labda kirusi cha mashetani hicho kitakuwa sio kirusi, itakuwa ni mambo ya minyanga huko tena, lakini kirusi kwa maana ya kirusi haiwezekani wakakuwa nacho, haiwezekani. Kama binti yangu huyu nilimwambia haiwezekani, baba si nikamwambia haiwezekani. Mimi siropoki, mimi naongea na naongea nachojua na najua nachoongea, mradi nimekuahidi. So sipendi kusema uongo. Nikikuahidi kitu naweza kuchelewa kukitimiza nilichokiahidi, lakini abadan sishindwi kutimiza ninachokiahidi. So ni kitu nakijua kuliko ninavyojua kula ugali na maharage, na nafanya bila hofu. Tatizo ni gharama tu, lakini kama tunapata vifaa kwa bei rahisi, utaishi miaka zaidi ya 10, 20, humezi wala hufanyi chochote. Na kijana wangu mmoja alikuwa ni mtu wetu wa karibu sana 4A9, nikampa zawadi, nikamwambia meza hii kaa masaa 24. Huu ni mwaka wa 20, kaenda kupima Uingereza, bado unasoma na hana changamoto yoyote, na kazaa watoto wazima na watoto wako shule wazima. Inawezekana. Tatizo la nchi yetu ni 10% tu, kwa hili jina linaitwa 10%, na hujifaharisha kuvaa tai kwa kwenda kuomba na kukopa. Sasa hawafikiri kujitegemea, ila ukiwa unajua na una uwezo mzuri, wao wanafikiri kukuangamiza. Ndio walichojaliwa watu wengi katika nchi yetu. Ili sintoacha kusema kwa sababu nimekutana na misukosuko mingi. Ukitizama ninachofanya mimi ni kusaidia watu tu. Kama hawa tunaokuta Mbeya hapa, kabila tofauti, mkanda wetu wa Kigoma na wakwao tofauti, nimewasaidia afya nzuri. Sasa mtu bado anaumia kuona Msigwa anafanya kitu kizuri. Hakuna kitu kingine zaidi ya hicho. Kwa Afrika kuumizana kwao ni kitu kikubwa sana kuliko kufanyiana mema. Kwa hiyo wale niliowaahidi kuwa hamtopata virus, haiwezekani, hata iweje hamtopata virus kwa uwezo wa Mungu. So taaluma katupa yeye, lazima tumpe nafasi Mungu kuwa kwa uwezo wako kitaaluma uliotupa ni swala haliwezekani. Nikushukuru, tukutane wakati mwingine mubashara na TR Msigwa. Mungu ibariki Afrika. TR Msigwa.